Now let's cross over to Shanzu in the Kenyan coast, where 8 teams are facing off in the semi-finals of the coastal edition of the Safaricom Chapa Dimba tournament. Our sports anchor Robinson Okenye is joining us live from there. Robinson, the first two semis are over already, so who is in the finals as we speak?
Well, a very good afternoon to you, Michelle Ngele. Already we have two teams that are going to take part in the ladies' final tomorrow. We know who is going to be in the final. Earlier on in the day, that is in the morning, we had the ladies' semi-final take place. Two teams in the first semi-final, two in the second semi-final. And as it stands up to now, Wa Girls will be in the final against Silogidi in the final tomorrow. So the winner between Silogidi and Wa Girls will walk away with 200,000 Kenya shillings and also a chance to represent the region in the national finals that will be held in Nairobi later on in March. Remember, this is the fifth province that the tournament has been to right now. Remember, it began in Rift Valley, went to Nyanza, went to Eastern, Northeastern. Right now we are here in the coastal region, and I would like to speak to the girls that qualified to the final, and this is Wa Girls. Remember, they had a 4-1 win in the first match of the day against Kaloleni, and here are the ladies that qualified for the final. Labda pengine utuambie jina lako, waitwa nani?
Janet Henry.
Janet, game ilikuwaje leo?
Ilikuwa poa, maana tumecheza tukifata teachers instructions.
Na sasa mko kwenye final kesho, tutarajie nini?
Tunatarajia tu ushindi, maana tuko yani tumejiamini.
Mmejiamini hivyo kama mtapata ushindi. Na kwa majina waitwa nani?
Tania Mariam Charo.
Mmepata kupiga wenzenu Kaloleni, shule ambayo inajulikana sana kuwa wao ndio wametamba katika kandanda katika eneo hili. Mmepiga mabao 4-1. Ilikuwaje?
Ilikuwa hivyo, wajua watu wengi kama watu wa Coast walikuwa wanaimu kuwa sisi tutatolewa, lakini through training we have the ability kuwa tutawin hii game.
Kesho mnacheza na Silogidi, mmeona game yao pia wameshinda mabao 2-1, itakuwaje?
Kesho itakuwa kama hivi, kama venye tumewafanya Jones leo.
Unaona itakuwa mabao 4-1?
Tutaongeza, ibidi tuongeze manake ni kidogo.
Mabao 4 kidogo?
Ni kidogo sana. Mimi wasiezi, mi kama striker wao wasiezi. Hizo nne zilikuwa zangu, lakini ilikuwa tu bahati mbaya.
Mabao 4 ilikuwa bahati mbaya. Kwa majina waitwa nani?
Naitwa Irene Kanga.
Irene. Tukizungumza mapema uliniambia kwamba mnataka kuenda kumuona wanyama. Unaona ndoto hiyo itatimia?
Itatimia obviously, maana ile training ambayo tutafanya iko hard sana. Hatuwezi baki hapa, lazima tukapige selfie na wanyama.
Sawa sawa. These are the ladies that have qualified for the final. They are saying that they don't want only to take part in the national finals or the finals tomorrow. They want to go and make sure they get to take part in the training that will be in London with Wanyama. Back to you, Michelle.
All right, many thanks, Robinson Okenye, the live for us from Mombasa. Do catch more details of that action from 2 p.m. right here.